Leo Tanzania imeingia rasmi kwenye kundi la nchi zenye kipato cha kati. Tanzania inatekeleza Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025. Na dira hii ina lengo la kusukuma maendeleo na kuhakikisha kuwa Tanzania inakuwa nchi ya kipato cha kati, yani middle income country, itakapofika mwaka 2025. Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 inatekelezwa kupitia mipango mitatu ya maendeleo ya miaka mitano mitano. Mpango wa kwanza wa maendeleo wa miaka mitano ulikuwa ni wa mwaka 2011-12 mpaka mwaka 2015-16 na ulikuwa na adhima ya kufungulia fursa za maendeleo. Mpango wa pili wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano tulianza kutekeleza mwaka 2016-17 mpaka mwaka 2020-21, yani utaisha mwaka kesho, na una dhima ya kujenga uchumi wa viwanda ili kuchochea mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu. Napenda kuujulisha umma wa Watanzania kwamba baada ya usimamizi madhubuti wa utekelezaji wa sera zake za kupeleka maendeleo kwa wananchi, serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ameandika historia nyingine ya Tanzania kwa kuiwezesha nchi yetu kufikia azma yake ya kuwa nchi yenye uchumi wa kipato cha kati kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2020, tarehe ya kwanza kabisa ya mwaka mpya wa fedha.
Hii ni miaka 5 ya kazi.